Zile jezi ambazo zinauzwa mitaani sasa hivi tutashirikiana na taasisi mbalimbali za serikali, BRELA, Fair Competition pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani. Nadhani nimeshasikia nyuma huko Mheshimiwa Waziri alishalizungumzia kuhakikisha kwamba heshima ya ile logo na kutengeneza tu jezi. Mtu atengeneze fulana yake, aandike Tanzania, shauri yake. Anaandika Tanzania, anaweka logo ya TFF, imefika mwisho. Hatutakwenda moja kwa moja, tutatoa muda, tutautangaza na tutawaambia wauze vitu vyao vyote walivyo navyo, lakini muda fulani utakapofika, yeyote ambaye atakuwa na jezi ina logo ya TFF, aidha imeandikwa Tanzania, sijui imeandikwa nini, ina rangi yoyote ile, sisi tutamshika na tutampeleka kwenye vyombo vya sheria. Hili zoezi tunalofanya hapa, tutapeleka dokumenti hizi kwa wenzetu wa TRA. Mzigo wote ambao utakuwa unaingia wa jezi zile za All Sports ambazo zitakuja kwa ajili specific kwa ajili ya timu ya taifa, tutapata idadi yake na control itakuwa nzuri, na sehemu mbalimbali ambazo zitauzwa zile jezi zitaainishwa kwa kushirikiana na mzabuni ambaye tumeingia naye mkataba leo na TFF kuhakikisha kwamba hazipiti kwenye mikono ambayo sio salama, ili tuweze kupata mauzo, sehemu ya mauzo ya jezi, lakini pia na ambaye tumeingia naye mkataba aweze kunufaika kwa mkataba huu kwa shughuli ambayo anaifanya. Lakini pia jezi yetu tumeidesign ni jezi mpya ambayo itatumika na imetilia maanani bendera zetu za timu za bendera yetu ya taifa ambayo ndio tunatakiwa tuvae kama timu za taifa zinapokwenda kucheza katika mashindano yetu mbalimbali. Kwa hiyo jezi hiyo leo hatutaionyesha hapa kwa sababu kuna tukio maalum la kuzindua jezi hii ambao atalifanya mwenyekiti wa kuhamasisha timu ya taifa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda, kwa tarehe ambayo mtatangaziwa karibuni kabla timu haijaondoka kwenda Misri. Hilo zoezi litafanyika wakiwepo wachezaji wetu, lakini ikisimamiwa na kamati ile. Kamati hii mojawapo ya majukumu ni kufanya hamasa. Sasa tumeona kwamba tuhamishe hamasa hiyo pia ya uzinduzi wa jezi iweze kwenda kwenye kamati. Kwa hiyo tarehe ambayo tutakuwa tumeipanga TFF pamoja na kamati, jezi itakuwa itazinduliwa rasmi na ndio jezi official ambayo itakuwa inatumika ya timu zetu za taifa. Jezi hiyo itatumika katika kipindi ambacho tutakubaliana na mzabuni katika muda wake wa mkataba. Kama kutaonekana kuna haja ya kuibadilisha, itabadilishwa kutokana na matakwa ambayo tutayaona kati ya sisi TFF pamoja na wadau wetu wengine tukimhusisha mzabuni. Mkataba wetu huu ni wa miaka 3. Baada ya miaka 3 tutaangalia tena kama tutaendelea naye au tutaangalia tufanye utaratibu mwingine wa kupata mwingine, lakini muda wote tutakuwa tunaendelea na pia katika mkataba.
Na sisi huu ndio mchango wetu kufanya kwamba timu yetu ya taifa ivae jezi maarufu zenye design specifically zilizotengenezwa kwa ajili ya timu ya taifa, na pamoja na hapo tunahakikisha kwamba wapate vitu vya quality ya juu, na tunataka kwamba replica ziuzwe officially ili TFF ianze kutengeneza hela kutoka kwenye replica. Sio zamani kwamba jezi zinauzwa TFF haifaidiki, timu ya taifa haifaidiki. Ndio lengo letu, ndio hilo, na sisi tupo hapa kusaidia na kusupport timu ya taifa kwa nguvu zote.